Tomba. Nikuje nilete kuma. Hey, yani forcing material to bed. You are forcing issues. Huwezi jiweka na mimi bloody fool. Enda ufungue live tena na huyo takataka. Uaddress a person who is working. Utaona venye watu wanakubeba ufala takataka, enda huko uza kinembe. Wachana Nyakwar, mtu anafanya business, unajenga na nini? Maumbwa ndio wataenda kukusupport huko. Juu wataki kukwambia ukweli, wanataka uteseke venye wanateseka. Influencer, unajiita influencer mzima. If you can afford to get a 4 million car, nini ndio fanya? Unaweka business. Na biashara si lazima ukue. Kuna watu pia wewe unaweza ajiri pale. Umechange maisha ya somebody. Hiyo kazi utaweka, si lazima wewe ukue hapo. Kuna watu utakuwa umewapea kazi, pia wewe umechange. Mimi nimechangiwa life. Na mimi pia kuna watu nimetoa kwa shida kama seven people now. I'm paying them every month. Nimechangiwa life, mimi nimechange pia life ya watu wengine. Wewe uko tu kila kitu. Pia kuna watu wanataka wachange maisha. Pretty, thank you so much. Wewe ni kuchukua tu, kuchukua tu, kuchukua tu. Fungua hiyo biashara, ajiri watu watatu. Utakuwa umeokoa Kenya. Weka watatu wakusaidie, weka kitu kubwa, ajiri hata wawili. Wewe uko pale TikTok juu lazima pia utuchekeshe. But biashara is not going well. Wewe kazi yako ni kwenda kuchukua notes. Mmefika wapi? Tumeenda wapi? Utakuwa pia umechange maisha ya watu. Unatusi mtu mwenye ako na watu kwa kazi. Unatusi mwenye amechange maisha ya watu wengine kwa Kenya. Umekaa hapo, you are talking about my age. Guok. Septic tank ijaenda job. Mtu ako tu kukula kama burukenge. Amenona kwao. Anaongelelea about age ya Nyakwar. Nyakwar, I'm doing well in life, guok. Hata kuna mtoto wangu ashalala chini kwa hii nyumba. Nilete mwanaume anidinya, nilete kuguni ati naweka bravi nalala chini. Bloody fool. Si utafute kitu ufanye kwa maisha. Content yako ni nimeenda kutamba, napeleka chakula, baby nitombe, baby nioe. Nani atakutomba wewe akuoe? Akuole nini? Wewe ni mtu naolewa upelekwe kwa nyumbani ya nani? Mzigo, wewe piga mother-in-law huko. Wewe tutadinya hadi father-in-law. Juu uko na pepo ya ngono. Kijana ya nani akupeleke kwao, mabrothers wake wote wakudinya? Unakuanga na normal. Wewe hata mwanaume apeleke kwao, father-in-law atakudinya. Brother za bwana watakudinya. Malaya huyu. Uolewe na nani takataka? Huyu aolewe na nani umbwa? Talking about Nyakwar all the time. And me, I'm busy minding my business. Content yake ni nimetambwa, nimetoka nimeenda kutambwa, nimerudi. Akishika chakula zimejaa supu anakula kama hyena, very dirty woman. This lady don't even love water. Haogi, huyu apendagi maji. Line ya matako huku inatoanga hadi sweat. Ukienda naye kwa club anakuja kwa na mbili, sasa lala chini. Nitafutie mtu anitombe Nyakwar. Nyakwar, nitafutie mtu anitombe. Mbona nilikuacha? Because of umeni disrespect. You don't have manners. Wewe si nilikuwa natembea na mdem hadi naenda naye kwa club. Analewa analala chini anataka mboro. Chini kabisa flat. Ulizeni Harris Tavern huko. Huyu ni nini hajafanya? Mara ngapi tumebeba na watchman kama analia anataka mboro by force? Mara ngapi? Mbona niliacha kutembea na umalaya juu ya kunidisrespect mbele ya watu? Gwara na mbili anataka tambwe. Gwara na mbili mtu alijiingiza cucumber hadi akili imeoza. Mbona niliacha huyu? Watchman anavuruta nje kila siku. Toka enda. Kuma anabembeleza nao watu kama mena. Usaiona kuma tu mtu anataka kupea tu bure. Nikutombese. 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 Si nikutombese yawa. Nikutombese. Yaani huyu malaya ameharibia Luo ladies. Luo ladies ametuharibia. Yaani akiona tu kinyasa ananusa tu mamboro.
Nidenye ule. Yani mapua ya Cindy inanusa tu makende. Ama nikadinye huyu. Yani this lady don't know even how to focus in life. Anaona hapa kama kuku au ni kenye inakuja mbele. Cindy thinks she will never see the rest of his life. Focus. Start hustling to yourself. Mwanamke mjinga mwenye hawezi wake up in the morning and go to look for the money. Discussing my age. Mara anashinda watu huyu sura mbaya. Wewe uko na sura mzuri na koma imebeba millions of people. Mimi na wewe hata tukitembea na nani anaheshimika? Wewe ni nini unaweza wewe umbwa wewe nani akuoe? Upeleke wapi? Ndio wewe udenye father in law. Upeleke wapi? Kuma iko wild wild. Huyu anatamba hadi na chochote atapata hata kama ni jago yote. Ati I have money. I'm better than Anabenta. I'm better than Nyakwar. You are better than who? Nani kudanganya? I'm better than Anabenta. Ukipata na discuss ati I'm better than Anabenta. My area is a lot of money. Work. Can you see what you are talking about? About area. Kitu imenyamaza kwa mlango iwezi kukuletea hata do. Loan opango dendi wuotho kipondo. Amejaza loan hadi anatembea kama anajificha. Gari inaweza zimwa hata katikati ya highway. You are better than who? You'll never be better than me, I swear to God. Maybe uze kuma hadi raruke mbinguni. You will never be better than even that Anabenta you're talking about. Mali gani hizi mnatuambia hapa za dunia? Work hard. Enda jua kali venye mimi nafanya jua kali yangu. Mnani discuss na mmekaa hapo mnaomba tap tap the every day. Mimi mnaniona tap tap every day. Only once in a while, abruptly. You see tulishafunguka akili. Tulikuwa tunatumia lion tuna save pesa. Wewe babaki sasa kuma inakuwa tu ha. Kuma ikiona kinyasa inapita ha ho ha wa ha. Dhako ng'uoyo chund miwani norano go kobote mutimo vidondano. Maji anaogopa. Mtoto ananuka ngozi siku 3. Mtu anatoa mafi anaonyesha watu kwa kamera. You are talking about my age. I'm very clean woman and neat. Hata ukiona venye I'm dressing myself, itakwambia mimi huwezi fikia mimi. Unaniongelesha asu, oh, siku respond siku hizi. Ati yo sura ya Nyakwar, sura ya Nyakwar babako ndo unitomba. Babako ndo unitomba wewe umbwa. Una discuss a woman who is working hard, very clean woman. Na siwezi kula kwa restaurants kama punda. Mdomo inapiga slap ni kama hajaiona nyama. Ugali anakamata kama watu 20. Talking about me all the time, huu umbwa. Maumbwa wake wanasema si this time niende ameanza huu malaya. Hata si niona wakikwambia ni wewe ndo umeanza Nyakwar, umbwa. Toa mtoto yako aache kulala chini, mtoto atakuwa na limonia. Pata mwanaume akudinyia Airbnb, una pesa. Si unalipia hadi don, wakina Don ulikuwa unalipia Airbnb. So pesa ya Airbnb huwezi peleka mtoto ukamweke two bedroom. Juu unataka majina. Enda uishi Kayole. Upate two bedroom na 10,000. Mtoto alale kwa bedroom yake. Jina niko Donom, niko Kare, na una kitu. You are depending on people pocket. Ha? Nyakwar anaishi slums Kayole na watoto wake walali chini. Nyakwar anaishi Kayole. Yes, ako na business, anauza pombe. Umaina nikilia hapa. Sina hii. Enda weka oxygen huko hospitali. Leo nimemshinda hadi sasa anaweka pipe za makamba kwa mapua. Kila saa ako kwa hospitali. Hii ni mapua. Afadhali hii ni yeye. Hii, help. Niko ICU oxygen. ICU oxygen. Hujaweka pipe kwa mapua wewe umbwa. Njaa imemweka na shida, ameona mpaka imeanza kurudi chini. Sasa ni mapipe kwa daktari. Amejikubali kulipa daktari mpaka Mzuri. Mtoto anajiita mtoto na kuma ni Lake Victoria. Boscan. Boscan niko kwa ICU emergency. ICU emergency. Bado sijakulamba. Akiona imeumana TikTok dakika 10 ameshapona ako kwa nyumba. Matusi ya Nyako kan Nyako anaweza kukuchamba hadi utoke ICU. Nilikuwa nafikirianga ni uongo. Matusi mbili tu ilitoa msichana ICU. Akafungua live, ana respond akitetemeka. Nyako anamwaga kama maji. Mtusi alirudi. Matusi ya Nyako mbili inakutoa ICU. Simuliona, silimutoa ICU. Ati mtoto alibaki nusu nusu. Nani alikwambia uzae na Brokma? Bado mtoto hajabaki. Atabaki. Mtoto wa Brokma ni tole wangu. Unawacha kwa tumbo. Si unaona? Kichwa ilibaki, shingo ilibaki, wapi imebaki? Unaenda kujidungisha mawaya. Juu hataki kujituma ku work hard depending on people pocket. Ati sasa imefika mahali mboka kona. Amejaribu na Joylista. Joylista pendi kamera. Mboka yake alikuwa anataka si huyu aliunda naye 1 million. Sasa ameenda kwa Joylista aunda another 1 million akilia leo. Joylista mboka imekataa. Hata jaribu aje Joylista hataki kamera. Joylista hataki kamera, I swear. Amebeba bambo. Ati wacha niende kwenye kufunguliwa mlango. Wasakula kinembe. Wamechoka na septic tank. Sasa ukienda unarudi. Hata uende na aria. Uende na mbota. Unarudi. Unarudi. Men were tired. Tafuta mwingine watatu tena akutumie. Tafuta tena wa saba wakutumie. Na next unaenda kuisha polepole, mboka ya pesa inaenda kurudi chini juu ya ujinga inafanya social media. Unajua uko na gari ya loan, badala unyenyekee kwa social media, ube the good person, watu wakuone umechange, ndio unachoma zaidi. You know una pesa sahi, kutafuta pesa, be humble, wachana na wanaume, utaona your gifters will come back again. Vituko na kinembe. Kinembe ikiona mwanaume inagonga kinembe inaanza tu, ui, leo anakuja kuniua. Kinembe inapiga nduru kwa ng'ombe kabla hata itombwe. Ui, ui, anabisha mlango. Ui, leo nakuja kuumizwa. Ui, huyu msichana amechosa mwili yake. Mwili ya huyu mtoto anajiita mtoto, huko chini imechoka. Mtoto anaonyesha hata watu monthly period. Very, very dirty woman. Monthly period. Umetoka ngoda, you are telling, unaonyesha na unajiita hapa Young Mothers Union. I think Young Mothers is like hawa mademu wanakuanga KU, hawa wasichana wadogo, yani wenye wako na akili. Na mbona msifunze huyu mother ajusa wenyu asionyeshe watu mafi na kule na manas? Which kind of Young Mothers Association are you telling us? Uliza ladies, age mate wa Nyakwar. We are very organized lady. We don't even beg for men. Ndio napata sisi ndio tunachukua wanaume airport. Nyinyi mmekwama na makoma huko. Juu wanaume wa trust mnadinya ovyo ovyo. Hamtaki kwenda kazi. Septic tank, kazi ni kulala. Unafundisha nini watoto wadogo wewe? Kama mwenyewe unaonyesha watu, unachukua ngoba, unapangusa nao kinembe, inatoa vitu za green and you are showing people in a camera. Calling yourself Mother Scopieko. What are you telling us? Us, you are very organizing lady. We know how to work hard because we have kids in the house. Hatukukuja duniani tuwachwe na mababy daddy tena tukuje tukufanye kazi ya kudinywa. Tunatafuta pesa. Kuma imekoa hadi imechoka. Pua, pua. Msichana amepata pesa social media. Badala focus na maisha. Mtu anaenda hadi masalon. Badala kuwe brand ambassador hapo. Ukiona vitu wanafanya kutoka huko, badala aombe kazi ya brand ambassador. Mtoto anapanua kinembe kwa kila mtu. Akuwe brand ambassador ya nani? Can you organize your life? It's too late. Can you sit down and think twice? Venye uko sahi, si venye utakuwa kesho. Pangia mtoto wako maisha as per today. Bring your people back to you. Zingine unapiga juu ya views. Ah, watakucheka tu na utoke hata bila money gun. Vitu zenye Na huku natoka bila food. Can you sit down and think twice? Ujiulize wanaume wanakupeleka wapi? Pesa nilikuwa nao kwa bank nasikia 2 million yote nilishaweka kwa loan huko. 2 million. Biashara mzuri sana. Nilikuchanua wewe umbwa. Nikakwambia enda fungua beauty shop kubwa sana. Uweke mapisi ndani. Uweke mavitu ndani. I swear TikTokers will come and promote you. Hizo vitu za nails, kichwa. Ufungue tu mali kubwa. 2 million is a lot of money. Na hiyo 2 million ingenunua area. Akili mtu wangu. How can I have, thank you love. How can I have a very loan, big starting and I don't have a business? Uko na akili. Instead ungechukua hiyo 2 million, uweke biashara kubwa, biashara inunue area. Malaya na competition za ujinga akaenda kuchukua loan. How many times nilikuchanua mara ngapi wewe umbwa? Ukaanza kuuza uza ndera. Ndera unaona malaya hataki kuamka asubuhi kufanya delivery. Ameshazoea cucumber, kudinywa na cucumber. Thank you sisi. Ashazoea cucumber. Malaya amejaribu kuuza sabuni, imemshinda. Anataka tu akuja hapa walilie kitu kidogo, ashafungua kamera. Mtoto token imeenda 22,000. Imeenda. Si ni Mungu anakuchapa na bado hujanunua token ya 10,000. This lady cannot wake up and go to hustle in life. Ananitaja usiku ati mimi ni mzee kushinda Lady J. Mimi sasa hiyo niko busy, I'm doing my business. Mimi nimeshasapotiwa na watu. Na wakaona I'm doing well. These is people who open for me a business. It's the people who can send TikTokers to come and drink to my business there. Talking about me septic tank. Si kila sana shinda tu kwa social media. I'm beautiful. Beautiful ni unabeba wanaume wa kutambe. Niite ni nikuite my bwana bwana. Unadanganywa 2 million. Unaweka kwa area kitu juu upande rooftop. Kwani wewe ni Raila Amolo Odinga? Unapata rooftop ya area una ndani ya barabara na mtoto analala chini. Ati uko juu ya rooftop. How can is that even possible? Malik, thank you. How can is that even possible? Kwa barabara uko kwa rooftop na mtoto amumacha analala chini. Ana talk about mimi Nyakwar. Mtu anaamka asubuhi. Nilishaonekana bama na gunia. Nimeendea makuku nimesha inapikwa. Talking about me na mali safi mwenye aliba michele. Hati jina niko kwa hali ya juu. Dako pacha ngich kam dop chieth. Uko kwa hali ya juu na mtoto analala chini. Unachukua 2 million unarudisha Mombasa. 2 million ingechange maisha yako forever. Juu ya jina mtu ako na hii, huyu mtu ako na hii. It's your high time. Uchukue koma na ufusane. Sijui huyu ako na usetani ya ngono. Dakika 10 kinembe tupu tupu tupu, hata kutana na chokora atashika enda unidenye. Kwani Mungu Baba ulilani kinembe ya huyu mtoto? Juu naona najiita mtoto na ni Mother Union, matiti nafika kwa magoti. Opapo tiende chalo mar elephant, opapo tie mchindi yako na mguu ngumu. You cannot even compare my skin. Hata hiyo unasemanga, even my skin. Mimi niko na skin poa sana. Juu sidinywi ovyo ovyo. Mtu ako na views. Sifungue kitu ufanye. Views wanakusaidia nini? Ukipata shida hata mtoto ako na malaria, uko kwa social media begging for the money. Mpaka kuna sahi social media mnaweka mapipe kwa mapua. Niko kwa emergency. Mungu pia ni nani? Anakutuma useme uko kwa emergency ICU. Si unaona mpaka kapuku kapua ngala. Huyu anaongea nini? Ako kwa ICU emergency. Mtu mwenye ako kwa ICU anashika simu. Mungu naye anakuconvince hadi mpaka ikatae. Mungu ni nani? Badala useme uko emergency room when you sick. God anatupa language kwa mdomo. Useme ICU pamoja na emergency. Sasa hiyo si watu wasajua hii ni ujinga. ICU aje na uko kwa simu. Matusi ya nyako ngapi? Hai ilikutoa mali umelala. Ilikutoa na ukarudi kwa nyumba.
Mboka kaput kwa puangala. Tegemeo ya TikTok. Mtu aweza amuka asubuhi, uone hata kama umejaribu kidogo, unauza hata sandal pale, watu wa kupromote. Amejaribu dera kapungulu kapuangala. Mafuta ya uso kapungulu kapuangala. Hadi nikaanza kumtetea. Watu wanauliza, "Nyakwar, unapaka sabuni gani?" Cindy ndiye ananiuzianga. Ili watu waende wampromote. Na hata hakuwa ananiuzia sabuni. Juu nikamwambia Cindy, sasa unafanya poa. Uza sabuni. Nikuuliza, naambia watu ni Cindy ameniuzia. Enda tumia Cindy. Delivery, mtoto mnono na kukula kama hyena. Kuamuka ku delivery, ajui. Amechoka tu. Watu wanachukua madera, adeliver. Sabuni, adeliver. Mwambie tu kukanyaga chakula kama mama mwenye hajaiona food one year. Maji, chumvi, kuchu, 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 kuchu. Chakula, mtu anakula ni kama sijui ule alitoka wapi. Enda naye restaurants, utajificha. Hana discipline ya kuma, hana discipline ya mdomo. Mtoto mchafu, laana kwa udem. Ati I have views. Which views and you are doing nothing in life? Sasa TikTok watu wamuke asubuhi ifungwe poop. Utaongeza cucumber hadi lini? Sukuma itawaka moto. Juu umesema you want to go back to your business. Utajidinya hadi lini? Customer pia wakishaona inakaa kama mdomo ya crocodile, wataenda. You, the more you are using a lot of things to insert there, it's the more it's becoming weak and weak and weakest. Chanuka sahi. Think twice. Wachana na wanaume. Rudi back to normal. Tafuta pesa. Juu unajua na loan inakuwa. Weka business bana. Mali safi mwenye amekuweka na hiyo mapua yake inakaa kama ya nguruwe, ako na kitu in life. Mnamtaja na mimi. Na hata baada ako na kitu in life. Na baada naomba omba baada achangie huyo mali safi. Wenye wanategemea watu kila siku. Kwani munanga kitu kwa maisha yenu tangu tuanze tap tap? Muko tu. Ndio kwa maana mali safi alienda akanunua, ni hapo mali safi aende wapi? Na hiyo mboro yake fupi aende adenya nao ukuta huko. Hapa ni kwake. Kwanza chini ni blokie mali safi akiwa hapa. Peleke makende yake fupi huko kwa wajinga, si hapa. Enda tafute mama aoe.
Nyanya ni za hoteli.
Nini kwa hoteli?
Nyanya ni za hoteli.
Nyanya ni za hoteli, peleka saa hii. Ah! Mwanaume mjinga wa Homa Bay hata Kisungu hajui. Two Luos discussing a person who is magari black nilikuja jana kwangu. Black people. Yani hata wataki kujua, wameamua tu tunaenda kusupport wenye wako kwa government. Hata sio TikTokers wengi. Wameleta kina Abdul kwangu pale jana. Baa imejaa hivi. Watu wa serikali, mnaongea nini nyinyi? Mmekaa mnanidiscuss. Mimi niko na Mungu, maumbwa. Dhako tera ram gi gorofa, luongo nyinga pile. Huoni hata I'm above you, calling my name every day. Kenye Cindy anaweza sema kwa TikTok, Nyakwar ni mzee. Ni mzee umai ni tomba kuma usikie. Na mwenye atakudenya mwambie kuja nidenya. Uone kama ataye kudenya tena. Ni vile wewe siwezi share wewe mboro guok. Mtu ni mchafu hata onyesha watu mafi na monthly period. Ter dhako duong' molo kata yike. Kuma kubwa kushinda age ya Cindy. Na ukipata anaongelea watu sura mbaya wenye hawana matako, na hiyo matako yako ngumu boxing. Unaweza jipima Nyakwar mwenye ako na skin care routine. Umai nisalimia hata katikati ya mkono yangu wewe mwenyewe. Wewe kazi ni kudaka mboro na kunyonya kuweka kwa mdomo. Hiyo ndio achievement yako. Mtoto saa 8 hajalala, mama anadenywa huko analia. Your baby is supposed to go to school in the morning. Kelele na wanaume ndani, mtoto hajaenda shule. Mtoto ako traumatized, hata kuongea inamshindanga juu huyu mama anashinda mama yangu wanaume saba. Meet your father, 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 even the boy is confusing. How many fathers do you want your baby to meet? Unadinywa karibu na mtoto hadi unalia, "Woi, woi," na uko kwa one room with your baby boy. Mama anapigana na wanaume ndani ya nyumba, na ako na mtoto hapa, takataka ya municipal. Hata ni Ama mtu penda kutinywa mbele. Who are you supposed to give the respect? It's your kids, not even a man. Mwanaume hujazaliwa nayo. Unapea respect wa kitanda while your baby is sleeping down. How can I have a one bedroom house and take man into my house? Do I have brain? Unataka ngono? How can I bring a man in my house when I have kids? What are you telling me? Talking about ya kwa ni leo ni wale nianza. Septic tank, useless. Anabembeleza tu kila mwanaume. Sijana ulifungiwa nje. Joe amechoka. Amechoka kuingiza hiyo kitu yake kwa Lake Victoria. Amechoka Joe, amechoka. Kama King alichoka, we pia amechoka. Mtu anakupea mdinyo moja na ana morefe na unajiita huko na sweet paka. Which sweet paka? Morefe tup, morefe tup, morefe. Igo ibra bastam. Dako igo tere rabastam. Igo teri rabastam. Imiyo kata chuo ochayo Luo ladies. Teri gagara bastam. Ini go imara. These ladies, men is using this thing like a shit. Ati I have a sweet paka. Nono nyeusi. Nono nyeusi. Si nyeusi. Imekuwa na vidonda hadi ikakuwa nyeusi. Wacha kuambia watu ni nono nyeusi. Nono nyeusi wapi? Si imefurishwa na vidonda. Nono. Unapanua mdomo. Nono nyeusi. Kuja nunua shilingi 10. Usifu ni mzuri na usiuze. Juu lazima mtu asifu mwili yake. Lakini mbona wewe unauza? Hata uzi. Wewe unapeana bure hadi unalipa kibutobi. Unalipa hadi ya BNB mali unafyekwa. Wewe mwenyewe unalipa hadi mtombi. So acha mtombi akulipe. Unidinyie nyumba yangu, nikununulie nguo, nikupe chakula, unidinyie kwangu, mtoto wako hapo. Malaya sugu, look for something to do in life. Wake up. Mchana unang'orota, ndio kwa maana unanona kama burukenge. Mchana unanona, umelala, usiku uko tap tap. Mchana umelala, usiku you are depending on people pocket. Hata hao wanataka utoke use sukuma sasa. Wakuje wa support sukuma yako. Utapewa hadi lini? Toka nje, uza hata nguo. Useme TikTokers, hii ndio duka yangu ya nguo. People will come and support you. Kenya mnawekanga kwa mind, nikiambia mtu niko na biashara, mtu atanitoka kabisa. Mbona mimi wajanitoka? Si wanakujaga hadi wananipromote. Wanatuma watu 10 wakule kwangu. Wao wamekaa hapo ati nikifanya business sitatumiwa money gun. That business is very, very important. Very important. Tuma hao watu wako wanireport. Hao wenye wanatosana kuma kama yako. Eh? Ati hataki ukweli. Una pesa hadi unajilaza hospitali. Na Mungu angekasirika akupeleke kabisa kabisa hapo ICU. You are very healthy. Because of money, afadhali ujilalishe kwa kitanda ili TikTokers wachange. Yaani nyinyi mchange. Hii TikTok hakuna mtu anaweza fanya kitu as famous TikTokers. Hakuna kitu anaweza fanya bila kuinvolve watu kutu help. Tukitaka chakula kamera. Tukitaka nini kamera. Tukitaka kila kitu kamera. Bravin ni mgonjwa kamera. School fees kamera. Siku na zingine unafanya bila watu kujua. Zingine usifanye bila watu kujua. Septic tank. Talking about me the whole night. Piga tap tap pole pole. Wachana mimi mwanamke ninaamka asubuhi naenda kuwasolia watoi wangu. Wewe unapewa na watu, unapewa na ume. Unapewa lion, unaenda kupangisia mtu nyumba. Thank you babe. Thank you so much. Unapatiwa pesa, unaenda kupea shopping kwa wababa. Unapatiwa pesa, unabaya nao wanaume pombe. Ujui maisha yako ya kesho and you have a bouncing baby boy. Bloody fool. Unanitamba. Nikuje nilete koma. Hey, yani forcing material to bed. You are forcing issues. Huwezi jiweka na mimi bloody fool. Enda ufungue live tena na huyo takataka. Uaddress a person who is working. Utaona venye watu wanakubeba ufala takataka, enda huko uza kinembe. Wachana nyako, mtu anafanya business, unajenga na nini? Maumbwa ndio wataenda kukusupport huko. Juu wataki kukwambia ukweli, wanataka uteseke venye wanateseka. Influencer, unajiita influencer mzima. If you can afford to get a 4 million car, nini ndio unazifanya? Unaweka business. Na biashara si lazima ukue.
Kuna watu pia wewe unaweza ajiri pale, umechange maisha ya somebody. Hiyo kazi utaweka, si lazima wewe ukuwe hapo. Kuna watu utakuwa umewapea kazi pia wewe umechange. Mimi nimechangiwa life. Na mimi pia kuna watu nimetoa kwa shida kama seven people now. I'm paying them every month. Nimechangiwa life, mimi nimechange pia life ya watu wengine. Wewe uko tu kila kitu. Pia kuna watu wanataka wachange maisha. Pretty, thank you so much. Wewe ni kuchukua tu, kuchukua tu, kuchukua tu. Fungua hiyo biashara, ajiri watu watatu. Utakuwa umeokoa Kenya. Weka watatu wakusaidie, weka kitu kubwa, ajiri hata wawili. Wewe uko pale TikTok juu lazima pia utuchekeshe. But biashara is not going well. Wewe kazi yako ni kwenda kuchukua notes. Mmefika wapi? Tumeenda wapi? Utakuwa pia umechange maisha ya watu. Unatusi mtu mwenye ako na watu kwa kazi. Unatusi mwenye amechange maisha ya watu wengine kwa Kenya. Umekaa hapo, you are talking about my age. Guok. Nyakwar, Nyakwar ni mzee kushinda Lady J. Where's the problem with that? Nimeshinda Lady J. Where's the problem? As long as hii imezwi na mbuta. Hii iwekwi remote. Hii haiko online. Hii is my personal private body. Where? Alone, yani mwanamke anaiva tu. Kumbe ya Cindy inapanuka kila siku. Wa, u, wa, u. Sasa amelala, akiamuka tu hivi, kinembe inaanza kuitesa mtu. Wa, a, u, u, a, a, u, u. Kinembe inataka kila kitu. Can you go and change your life to Jesus? Juu yako ni too much. Siku ingine utapatana na mtu wewe Cindy. Atakuchukua hii kinembe aiweke kwa kichwa utembee nayo. So idinyiwe sasa hapa kwa kichwa. Juu you are too much. Utakutana na baba mbaya ama mtu ametengeneza bwana yake, mtakuamana huko. Juu kinembe yako inadai kila kitu. Siku ingine utamuka na hii kinembe uipate kwa kichwa hapa. Na hiyo beautiful, you are calling yourself beautiful. Sasa hiyo beautiful yako, imagine with kinembe here. The only thing you can tell me people is you are beautiful. Me, I don't even see your beauty. Mi sionangi, I don't even see your beauty. Sioni. Beauty ni without beauty without brain. Chini ndo huwa inapiga nduru. So I don't even see that beautiful of yours. Mi naonanga you're very desperate woman. Desperate, very desperate. Au kuangi eti wewe ni mrembo. You are desperate. Nani atakumarry? Akupeleke wapi? Mtu anaweza kula hadi father in law. Upelekwe wapi dada yangu? Upelekwe wapi? Utalia marriage. Utalia marriage. Marriage. Nani atanimarry? Utalia marriage. Sujipende ndio watu wakupende. Unajichukia na unataka watu wakupende. Kuja tunataka aje?
Umepata chaja?
Sijapata. Marriage. Sijapata chaja. Unasikia? Unajiweka na Nyakwar. Bloody fool. Nenda uniangalilie huko kwa kazi. Na usifungage hiyo kateni pia we na nguvu. Hapa na baba Surak. Unacheka nini wewe pia? Usijewahi jiweka na mimi na usiwahi nitusi tena siku ingine. Mwenye ananifuata ndio huyo hapa, baada hata ni mtoto. Wewe unajua age yangu. Anashinda tu kila siku mimi ni msoso. Huyu ndio last born kwetu. Bado very young. Mimi unafikiria unanigesia miaka, niko miaka ngapi ulinizaa? Septic tank.
Sio septic.
Ni nini?
Septic.
Ni septic dog. Septic tank. Nikupe brother yangu. Sasa nimemwosha, ni very handsome. Ben kuja usalimie wasi hapa kidogo. Huyu nimesahau sasa ametoka vile jioni ameng'ara. Sasa anaweza angukia Ben, hebu kuja hapa. Unaweza pata jujusa huko Amerika baba ulete pesa. Say hi. Si wasalimie mzuri.
Hi.
Na brother yangu ni tall dark and handsome. Usipatane na Cindy. Cindy akikuona hivi atakudenya. Usipatane na Cindy. Cindy anadenya hadi kila mtu. Ukipatana na Cindy atakuomba umdenye. Usijaribu. Huyo septic tank akikuona ameona akudenya baba. Weka kitu yako mzuri, utaoa bibi mzuri, uishi na yeye.
Usipatane na Cindy anywhere. Juu ukipatana na Cindy we kuisa. I swear. Yeah, ni mzuri sana Jennifer. My brother is very dark and handsome, tall, tall, dark and handsome. Kabisa. Na ndiye ananifuata. Na wananiita mimi ni nini. Lady J anawaambia Nyakwar si rika yangu. Juu Lady J amewahi ni meet. Tumewahi kutana Lady J. Lady J knows me, I'm a very young person. Wamekasa Lady J venye mimi ni ajusa. Mtu anaiba mchele. Lady J anaambia Nyakwar ni mtoto kwangu. You are type. Huyu hawezi date broke, ni broke man. Huyu pia anataka tu mtu mama ako na pesa. Nitamuunganisha hapa na mama wa Amerika. Yes. Ndiye date jamani. Mnataka tukue na shida kila siku. Hey, si watu wako kwa hii social media na wamama. Huyu pia apate tu mtu wa msupport bana. Aende huko aoe. Mama huyu anatamani kuona kijana amemletea mama, lakini webu imagine Nyakwar is your sister in law. Hey, we just imagine tu I'm your sister in law. Comment section. So, King Master, King, unajua ulipigwa na nyundo kwa kichwa, hata pengine unini but ulisapona pona. King Master, unajua pia wamekurundishwa uji jaga, uji jaga.
What's up? I'm here, Nyakwar. You know what?
What are you doing?
Nyon gari wadhi mbele kanyo.
What are you doing?
I'm good.
Wanyono guok there maduong' no, dog matin, dhako ing'otho balabal.
Nita open the camera in a few. Nyon gino wadhi mbele ana mute kama meat to nyomora matek.
E wanyono guok, dhako mauso piere komena, wanyono pile. Ok odwa tiyo matek, okwecho kapoda. Yes. So Cindy wenye waliona hata mulimwambia ni wewe umeanzisha Nyakwar. You just go. Ama mnafikiria no, nirudie tena video.
Adhi
Mjue huyu Cindy ndio mbaya. I can even repeat the video again. Ndio mjue wewe ndio ulianza hata hiyo video wengi wameandika tu kunitetea. Leo ni wewe umeanzisha hii vita. Nyakwar amekukosea nini? Uongo. Watu hata wanamwambia nimemfanyia nini leo? Mimi sijamtaja huu umbwa. Ni repeat bwana be. Acha ni repeat video mnafikiria na kanyaga Cindy na uku.
Nalo mbele, twende nalo. Hii ni vita ya wanawake. That's why nimemute tu, sina maneno ya kusema. Inyono gino twadhi mbele.
Comment section mnaongea hapa na nyinyi mlikuwa akini hadi mkamwambia leo Nyakwar amekukosea wapi? Wacha ni play tena mjue venye huyu mtoto ni mtoto ama chini ni mtoto ama juu ndio mtoto. Eh? Juu mimi naona kama anakuanga mtoto wapi? Kwa uso ama wapi ndio mtoto? Mimi si mchokozi, huyu mdem ndio huyu.
Lady Jacqueline, uko na watoto wangapi?
Watatu. Pastor wangu ni age wako.
Wako wapi? Ah, na mbona wewe sura yako, wewe ni mdogo wake Nyakwar, si ndio?
Umezaliwa 98 ama 99 wewe? Eh, mimi ni 49, mimi ni mkubwa wa Nyakwar.
Bro nyoni teri kawuono sasawa ulund mer.
Nyakwar ni mdogo. Ah, ah, Nyakwar ni mdogo.
Ah, huyu ni mkubwa, Nyakwar ni mkubwa yake.
Ni mdogo. Mimi ni 49.
Sikia, mwizi wa mchele, mwizi wa mchele.
Sura, hebu angalia sura ya Nyakwar na yako.
Ya, Nyakwar amezeeka kidogo.
Nyakwar ni younger.
Nikuulize Cindy, Passport Nyakwar ametosana aje?
Sina haja ya kuongea wewe.
Hapana guys, comment section ukiangalia sura ya Lady J na Nyakwar, nani ni mkubwa? Semeni tu ukweli, ama mimi ndio, ama ni face, I don't know.
No, but you've met me in person. Ushanikutana na mimi in person.
Eh, lakini Lady Jacqueline ni rika yangu.
Nilikutana
Mimi nilishika
Wakipeleza kuniongea wanaomba maniga na tap tap, maumbwa wawili discussing about Nyakwar.
ya juice.
Mtu mwenye jana nilikuwa na magari za black kwa klabu yangu, watu yani wakubwa kutoka kwa serikali wamekuja na kina Abdul. Mimi nauza pombe vizuri na niko busy, hao wawili wanaomba 24/7. Unaomba na huku unajisifu kwa watu kwa TikTok, the way you have money, you have everything. Ukikuja hapa unaambia watu venye uko na kila kitu na una suffer, una suffer deep down inside, you are suffering. Una discuss mimi mwanamke kinembe inatosana kama mlango ya jeneza. This lady cannot even wake up and go to look for money. This one here amezoea kukula kama hyena, kupiga mafi na kukosa kuoga. Huyu anaenda hadi kudate boyfriend with one cloth, with one underwear.
Kesho atalala same house with one underwear, with one cloth. Amepigwa mechi, maji ni kama shetani kwake. Dirty woman, unaweka makucha na unajua vizuri juu kujipangusa matako. Makucha yake inakuanga black hapa ndani, iko na tumafi. How can you put, ukiwa mchafu usiwahi weka nails refu. Ukijipangusa unabakisha tumafi. You are talking about me? Yes, I'm a juicer, that a juicer you are talking about. Ukae ukijua huyo Nyakwar, eh? Huyo unaita juicer, nimemshinda times 10. Niko hadi na table manners. Mimi Nyakwar niko na table manners. I know how to woga and I know how to wasol. Mimi hata wenye walinifungulia kazi na hizo mamaniga na malaya, kitambo niingie ma inbox yao niwaambie I want this, hata sijawahi. I swear. Because waliniona nimeomba ya kutosha na wakachange maisha yangu. Wananisupport siku hizi wakifeel sio eti ile burden yenye nikuja kwa social media nimeweka watoto wa mtu na burden. Kuna watu walikuja tu wakuangalia yenyewe huyu anateseka, wacha tumchange maisha yake. Mtu anakuachilia kenye anakuachilia, funguka akili. We bado unazichukua unapewa wanaume wakufyeke. Unachukua unafanyia mwanaume shopping, unachukua unarentia mtu nyumba, unachukua unalipia mwanaume ndege. Mimi Nyakwar nikulipia ndege juu ya hii stick tu, hizi vitu zinabomoa kinembe, ni kama inabomoa nyumba. Nikulipie ukuje unibomoe. Na venye mwanaume akishajua wewe ni desperate, anakufika hadi anaongeza na mate urukutie, he don't care. Vile ana deal na bibi yake kwa kitanda na vile ana deal na wewe is two different thing. Vile mwanaume ataenda na bibi yake kwa bed na vile atakutana na malaya ni two different thing. Malaya unalipia mwanaume ndege, unalipia mwanaume kila kitu, wewe unachota kwa social media unapewa wanaume. Ukikuja unalia hapa jioni na pipe kwa mapua, ICU na emergency, guoka guoka, unabomolewa. Ndio kwa maana King alikuwa anasema hadi unaanguka chini. Alikuwa anataka uanguke. King alikuwa anataka kumalize. Juu amechoka na hiyo kitu yako. Anakupiganisha kwa ukuta huku, apup. Usichoka na ngono ya malaya. King alikuwa anatuanga hadi anapata kichwa anaanguka huko kwa wall. Top. Yende kiendanga. Hawezi kukufanya ina maana wewe. Hakuna. Anaribu. Anararua kama gazeti. Yende kiendanga. Tena ningekuwa King ningechukua hadi chupa ya Coca-Cola nisendelee huko ndani. Daktari aenda toe ndiye aweke kitu itulie. King sungeongoja huyo mama lale usiku, uchukue chupa usendelee huko ndani. Ulikuwa unabakisha baada na pewa wanaume wengine kwa nini? Kwani wewe hukujua kumaliza kumalo? Huyu ulikuwa unamaliza kabisa. Vile umewacha, kama umemwacha na loan hivyo, tena ulikuwa unamuingizia chupa ndiye atulie. Bado umemwacha anatembea na wanaume wengine, kumaanisha macha hii kitu kama ijakuwa injury. Ni yecho pia mama, ni yecho, yecho. Sunaona wewe mlisema lisa yeye na loan huko. Macha nitie kwa usiepa. Sasa umemwacha anateseka na loan huko. Alikuwa anafikiria atakupiga piga na manyundo tena apate another 1 million. Itoke wapi? King ameapa kabla deni jaisha hivi. Amejaribu King Joe hataki kamera mpaka imekataa. Joe hataki kupigwa na mwingu na rungu. Alinyorosa huyu na rungu hadi mipasi ikapatikana ya lori. Akajaribu mwingine pia apige na rungu ule mboka kuna. Jana amebeba samaki. Naenda brrr, brrr, naenda akufunguliwa. Kijana amechoka na kinembe na kaka kama hippopotamus. Alikataa kufungua mlango, aligonga. Yei, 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 yei. King Master Joy Lister alisema mimba ya Nyarawendo ni yake na amerudiana na Anisa. Akasema wewe ulishatupika, umetupwa. Bloody fool. Songa na hiyo kinembe inakaa kama hippopotamus huko. Enda ukapatie walevi. Enda upatie walevi wenye wamelewa saudi kinembe inakaaje. Patie walevi, sio wanaume wanajituma wako na pesa. Ah, ah. Hai, wewe udate nani? Hata mwanaume wa Amerika umaiona nani kama sio Turkana boy? Turkana boy naye ni Masai mjinga kama wewe. Masai ndiye alikuja kukuchota kinembe. Unique man from USA, America, Canada, wapi?